Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ungana nasi sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata taarifa zetu punde tu zinapowekwa hewani. Moja kati ya habari kubwa sana ambayo ili trend kwa karibia mitandao ya kijamii lakini pia katika maeneo tofauti tofauti ni issue ya ABDUKIBA pamoja na Harmonize. Watu wengi wakawa wanajiuliza ni nini kinachoendelea. Sasa Hatua TV tumekuletea bonge moja la matarajio ambayo asilimia kubwa ya mashabiki wanaweza wakawa nayo kati ya Ali Kiba, Harmonize, ABDUKIBA lakini pia na Konde Music Worldwide kwa ujumla. Unajua ni issue gani hiyo? Ngoja nikukumbushe kidogo kitu kilichojitokeza kule Mtwara, halafu baada ya hapo utajua ni kitu gani ambacho kwa namna moja ama nyingine mashabiki wanaweza kawa wakitarajia. Sikia hapa, hii ni sauti ya ABDUKIBA akiwa uko Mtwara.
Amenyeshewa, ameloa. Eh? Eh bwana, tuna represent tuko nyumbani au vipi?
Yes, hiyo ilikuwa ni sauti ya ABDUKIBA. Hebu msikie hapa akizungumza wazi kabisa kwamba wanawakilisha kwamba iko nyumbani, na hii ilikuwa ni baada ya kuimba wimbo wa Harmonize jukwani live kabisa, kitu ambacho kimetusababishia ama kimechangia tuje na moja kati ya matarajio ya asilimia kubwa ya mashabiki wa mziki nchini Tanzania kama ifuatavyo. ABDUKIBA alipanda jukwani na kuimba nyimbo zake, lakini baadaye akaimba ngoma ya Ameloa ya Harmonize na vibe ya mashabiki iliitika kinoma noma. Shuhudia mwenyewe hapa, usije ukasema Hatua TV wana maneno, hiki ndicho alichokifanya.
Ameloa, amenyeshewa, ameloa. Eh? Eh bwana, tuna represent tuko nyumbani au vipi? Mikono juu. Wanangu wa Simba ni hivi. Wanangu wa Simba ni hivi.
Yes, hiyo ilikuwa ni vibe huko Mtwara ambayo aliifanya ABDUKIBA. Sasa mara baada ya kuposti hiyo video ndiyo iliyokuja kuzoa mjadala mkubwa sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. ABDUKIBA alipost kama ilivyokuwa kawaida kwa wasanii wote ambao huwa anapenda ama anaonyesha kile ambacho amekifanya. Sasa mara baada ya kupost video hiyo, Harmonize bila hiana akapita pale chini na kuweka wazi kabisa kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamekubaliana, wameelewa na wameappreciate mstari huo, huku akimwambia ABDUKIBA moja kwa moja na kujibu pale chini, jambo ambalo limekuja kuibua maswali mengi sana. Watu wengi matarajio yao ama kile ambacho wao wanakitegemea, wanahisi moja kati ya vitu ambavyo wanaweza wakavipata ama wakavitarajia hivi karibuni ni juu ya ujio wa collaboration kati ya ABDUKIBA pamoja na Harmonize. Kitu ambacho kimefanyika ni baada ya comment ya Harmonize pale chini. ABDUKIBA alivyoweka aliandika Mtwara, alafu Harmonize akaja aka comment noma mzee wangu, alafu akaweka ile love mbele yake, na bwana ABDUKIBA na yeye akaja akamtag Harmonize na kumjibu pale kwamba Mtwara, afu akaweka kombe mbele yake kwamba Mtwara yeye tayari Harmonize ameshachukua ushindi kule. Na kilichowafurahisha wengi zaidi mpaka kuhisi kwamba huenda ukawa na collaboration kati ya wawili hao ni ukweli kwamba katika posti zote, I mean katika comments zote zilizopita kwenye ukurasa wa ABDUKIBA ni hiyo ya Harmonize pekee ndiyo ambayo ameijibu. So hii ikaja kutoa moja kwa moja kwamba yes, hapa huenda kukawa na green light ya moja kwa moja kwamba kuna chochote ambacho tunakitarajia kutoka kwa mwamba ABDUKIBA pamoja na Harmonize. Na hii inaweza ikawa ni moja kati ya sehemu za furaha zaidi kwa mashabiki wa pande zote mbili, kwa sababu hawa ni wasanii ama ni kambi ambazo wanashare mashabiki. Ukizingatia ama ukiangalia Kings Music na Konde Music Worldwide ni watu ambao hawana uadui wa moja kwa moja. Ni miongoni mwa kambi ambazo mashabiki zao wanawashabikia kwa pamoja, even though asilimia kubwa mashabiki watakaoishabikia Konde Gang, asilimia kubwa mashabiki watakaosimama na Konde Music Worldwide vile vile walisimama na Ali Salehe Kiba, kwa sababu hii iko wazi kabisa, hawa ni watu ambao walitangulia kwenye game kabla ya Harmonize. Lakini uzuri unakuja pale ambapo watu wanakuja kuungana na kupeperusha bendera kwa pamoja ya Tanzania, na hii ndipo kiwanda cha burudani kinapozidi kukua zaidi. Twende mbele turudi nyuma, hakuna kitu ambacho kinaleta furaha zaidi na faraja pale mnapoona wasanii wakubwa wote kwa namna moja ama nyingine wanasapotiana, wanabebana, na recording label kubwa zote zinakuwa na umoja na kusapotiana. Tunafahamu kwamba hivi karibuni ABDUKIBA amekuwa na major hit song ambayo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri zaidi akiwa na bwana Keituga inayoitwa Washa. Bonge moja la dubwana, video kali inaendelea kufanya poa zaidi katika mitandao ya kijamii. Sasa hii huenda ikawa ni matarajio ya ujio wa kitu kipya kati yake yeye na Harmonize, na nilikuletea majibu aliyoyatoa ABDUKIBA siku alipoulizwa kama kuna ngoma yoyote ambayo tuitarajie kati yake yeye na Harmonize. Alichotujibu ni kitu kimoja tu kwamba ni swala la muda, tuombe Mungu, maybe linaweza likatokea. So hii ikaja kuwapa watu nguvu kabisa kwamba kama amesema tuombe Mungu na ni swala la muda, basi hakuna chochote ambacho kinaweza kikaharibika, basi huenda tukatarajia kuona, kusikia ama kupata jambo lolote jipya kutoka kwa Harmonize akiwa na ABDUKIBA, kitu ambacho kama tulivyosema mwanzo kinarejesha heshima kwa muziki wetu wa Bongo Flava. Harmonize pia anaendelea kufanya vizuri na ujio wa album ambao ameutangaza hivi karibuni, kwamba Ijumaa ya wiki hii ndipo albamu yake itakapotoka rasmi, albamu ambayo inaitwa Made for Us, bonge moja la albamu ambalo watu wengi wanaisubiri. Lakini pia ameendelea kufanya vizuri na ngoma yake ambayo ameitolea mpaka sasa ni video almost kama tatu, maana alitoa official lyric video, akaja akatoa official video pamoja na official acoustic video ambayo inaitwa Leave Me Alone akiwa na mwanadada Abigail Chams ama Abby Chams. Bonge moja la ngoma inaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mastatus ya watu, huku ikionyesha dhahiri kwamba mwamba aliimbia kijiji kama ilivyokuwa kawaida, aliimbia wananchi na aliimba kwa sababu kuna kitu kipi ambacho kinatakiwa kufanyika katika revolution ya mziki wake. Lakini pia leo ametangaza bonge moja la habari mpya kabisa. Unajua ni habari gani? Inahusu nini? Pia kaa sambamba nami Hatua TV soon na kuletea bonge moja la announcement ambayo ameifanya Harmonize. Huenda tusimuone katika mahadhi ya mziki huu anaofanya hivi karibuni, lakini pia tutarajie kumuona huenda na jukwaa moja kati yake yeye na Kings Music. Hii ni Hatua TV with you everywhere.